Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Okay, zile picha zilivyoenea zimeenea kwenye namna ambayo ni ngumu sana kueleweka Kitanzania. By the way, ile haikuwa lengo la kutaka watu kuelewa kama ambavyo wameelewa. Kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuelewa kuona mwanaume kavaa viatu vya kike kabisa, tena kwa sisi wa Tanzania ni kitu kigumu sana. Lakini ile imekuwa vile kwa sababu mimi mwenyewe niliamua kupost kwenye Instagram account yangu kwa sababu kuna mtu alikuwa na blackmail, alikuwa na hizo picha na picha ambazo zilikuwa ziko kwenye project. Kuna tulikuwa tunafanya tangazo la TV la viatu, nadhani kama ambavyo mnaona. Lakini sasa zile picha zilivyopigwa wakati na shoot walikuwa na watu fulani. Kwa baadaye kuna mtu akachukua zile picha akawa anazo anataka kuzitoa kabla ile video yenyewe kutoka. Of course siwezi kuelezea hapa ni picha zina maana gani mpaka watu waone video, kwa sababu ile ni tangazo ambalo mimi nimekaa na naelezea kwa watu kwamba napenda msichana wa aina gani. Kwa hiyo naongea kwamba mimi Calisah napenda msichana wa aina gani, naongea kama mimi napenda msichana mzuri. Of course mimi ni mwanamitindo. Kwa hiyo napenda mwanamke ambaye anajua kuvaa. Kwenye kuvaa kila mtu ana pendekezo lake. Kuna ambao wanapenda nywele, wanapenda mavazi, nguo. Kwangu mimi, kwa mwanamke napenda sana mwanamke ambaye anavaa viatu vizuri. Kwa maana ya tangazo lilivyo lile. Kwa hiyo nilikuwa naelezea sasa mwanamke ambaye nampenda kwamba napenda mademu anavaa viatu vizuri, awe smart, awe classic. Na nikatoa mfano, nikasema kwa mfano kama jana usiku nilikuwa na msichana fulani mzuri sana ambaye nilimpata club. Alikuwa amevaa viatu fulani vizuri sana ambavyo vilinifanya mwisho siku mimi nikatoka nikaenda kulala naye. Kwa wakati naongea kwenye ile tangazo, nilitoka kwenye short na nilivyorudi nilikuwa nimevaa viatu vya kike. Nikatembea kama kimasiara afu nikavua viatu nikasema, ah, by the way I was joking. Hivi ndio viatu ambavyo yule mwanamke alivaa. Kwa hiyo nilikuwa nimeonyeshea, wakati naonyeshea vile viatu pale, yule mwanamke mwenyewe nyuma anakuja wakati mimi naongea anakuwa ananiangalia. Ananipora viatu ananitia singi. Sasa nadhani kwa maana hiyo umeweza kuelewa kwa nini nilivaa vile viatu. Wakati na shoot zilipigwa picha nyingi sana. Kwa hiyo picha ambazo nimevaa viatu haikuwa maana kwamba mimi labda natangaza viatu kwa namna kama ile. Mimi nilikuwa naongelea vitu vingine kabisa. Sema picha zililink kwa namna nyingine ambayo mwisho wa siku mtu alikuwa na zile picha akawa anataka kuzitoa mapema sana. Tulikuwa tunamzuia bwana usifanye hivi bila kitu fulani. Kwa hiyo baada ya kuona anatishia tishia sana vitu vingi, au picha natoa sijui nini, sijui kwa sababu aligombana kwenye mambo yao wenyewe. Nikaona basi okay, ngoja mimi nipost kwa sababu nikipost mimi at least watu wataelewa kwamba nimeposti mwenyewe kuliko mtu mwingine akipost akiandika maneno yake chini pale kwamba oh Calisah hivi na hivi na hivi. Ningeona kama ingenikosa sana. Kwa hiyo nikaona bora ni post mimi mwenyewe ili nionyeshe kwamba okay, mimi nimefanya na siogopi, na watu waendelee kuona ni kitu kingine. Nadhani hapa ndo wataelewa maana halisi kwamba kwa nini nimevaa viatu vya kike. Sikuvaa tu viatu kwamba eti labda nataka kiki au nivae tu viatu kwa natangaza viatu vya kike. Kuna njia nyingi sana ambapo mtu anaweza ukatangaza viatu. Swala moja la msingi la mwisho, mbwa aking'ata binadamu, story ya kawaida, si ndio? Mbwa aking'ata binadamu, ila binadamu aking'ata mbwa inakuwa big topic kwamba kwa nini binadamu aking'ata mbwa. Kwa hiyo vile viatu angevaa mtu kama Hamisa, angevaa mtu kama Wema, nani, kitu cha kawaida, si ndio? Kwa sababu ni viatu ambavyo ni viatu vao, lakini kwa sababu kavaa mtu mwanaume imekuwa topic leo. Ila Watanzania naomba wasielewe maana nyingine tofauti yote. Mimi bado ni mwanaume na niko fresh na kidume na najua. Shughuli yangu mnaijua mjini. Sijabadilika chochote, mimi sio shoga, sio gay, sio nani, sio nani. Nishaelezea kwamba kwa nini imekuwa vile na tangazo lenyewe liko vipi, na soon wataona. Swala la kuhofia kuzaniwa vibaya nilifikiria sana. Nadhani tangu siku ambayo nataka kufanya hiyo tangazo nilikaa nikafikiria sana, kwa sababu nikawaza mimi kwa sababu kama mimi kuna watu wengi sana nyuma yangu wananiangalia nafanya nini, familia yangu, sababu nadhani leo ndo siku ambayo nimepigwa simu sana na familia yangu kutaka kuniuliza kama imekuwaje nini. Sikuwa napokea simu. Kwa hiyo nilihisi vitu vingi sana, lakini baadaye baada ya kuona kwamba kwani nikivaa viatu kinabadilika nini? Yaani kwa nini nikifanya hivi kinabadilika nini? As long as mimi bado niko salama, niko vile vile. Huwezi kupata ushahidi wowote kwamba Calisah eti kafanywa kitu fulani na mtu fulani, hakuna. Utatembea dunia nzima, huwezi kupata ushahidi wowote kwamba Calisah akatoa sijui mwanaume sijui wapi sijui, hakuna vitu kama hivyo. Mimi ni mwanaume tena kabisa, nadindisha yani kabisa yani. Na mnanijua. Swala la kofia nilihofia, lakini mwisho wa siku inabidi maisha yaendelee, kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa na hizo picha alikuwa alihisi kwamba labda ni kama mtaji, kwa sababu alipata kwenye mazingira ambayo labda huko kwa watu production yao, akasema hizi picha nitatoa, sio nitaandika hiki na hiki, nitaandika hiki na hiki, bwana kausha bwana, subiri hiki kitoke, aka hivi na hivi. Akaanza kutoka hela, kutoka nini, kutoka nini, kwa sababu ya tu picha. Tukamwambia ah, Sasa mimi sio mtu ambaye naweza nikatishwa vitu nikakubali kile sasa. Nilikuwa ngoja tu nipost mimi mwenyewe ili kuonesha kwamba of course nitatukanwa, lakini mwisho wa siku Tanzania wataelewa maana halisi ya kufanya kile kitu ni nini. Haikuwa kwamba labda hivyo kama watu wanafikiria, hapana. Kimaadili ya Kitanzania ingekuwa mbaya kama ningekuwa nimevaa tu vile viatu bila maana yoyote. Yaani kwamba mimi mwanaume afu navaa viatu vya kike, natangaza viatu vya kike, kimaadili ingekuwa ni mbaya. Kwa sababu hamna, mimi nachoamini kwamba bidhaa ya kike inavaliwa na mwanamke, bidhaa ya kiume inavaliwa na mwanaume. Kwa hiyo ningekuwa nimevaa kama ambavyo watu wameiona kwenye picha na ikawa na maana hiyo hiyo, ningekuwa nimekosea jamii ya Kitanzania. Lakini nisi watu nimeshaelezea kwamba ni nini na ilikuwaje na tangazo liko vipi na picha zilipigwa kwenye mazingira gani, nadhani watu wameelewa tu. Sidhani kama nimekosea jamii kwa namna yoyote. Na kuna evidence zote ambazo ziko tangia mwanzo tunafanya. Kiukweli matusi watu wametukana sana, lakini bahati nzuri mwanamke wangu alikuwa amenizuia sana nisishike simu kwa siku ya leo. Naona tu matusi kwa kupigwa simu kwa njia ya WhatsApp, lakini nimeshazoea matusi sana. Kwa hiyo ni maana kitu cha kawaida tu, kwa sababu as long as najua nini ambacho kiko mbele, kwa nini imefika mpaka kwenye hali hii. Na tangu siku ya kwanza nafanya nilikuwa najua hii itaenda, inaweza ikaleta maana tofauti, picha zikivuja kabla ya kitu kijatokea ikisababisha nini. Kwa hiyo niliona kitu cha kawaida, sio kitu ambacho kimenishtua kabisa kabisa. Yaani matusi sio kitu ambacho kimenifurahisha. Kikubwa ni familia yangu labda imeweza kuona labda tofauti na kuna watu ambao wanani disappoint na wanaona kama mkombozi wao kwenye hii industry, kwa sababu labda mimi nimekuwa mstari wa mbele sana kupinga pinga hii swala la ushoga kwenye hii industry. Mimi mara nyingi sana nilikuwa nikipinga, yani hata watu models wengi wakitongozwa na hawa designers, nilikuwa na shauri wasifanye, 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 wasifanye. Kwa hiyo nadhani iko ni hivyo. Haikuniumiza sana kwa sababu sikuwa nafuatilia sana matusi, as long as nafahamu nini ambacho nilikuwa nakifanya. Cha mwisho, Tanzania, naomba sana samahani, samahani kwa kitu ambacho kimetokea usiku wa leo kwenye hizo picha. Maana halisi ya zile picha si kama ambavyo watu wamezipata kwenye mtandao. Ila nadhani mpaka kesho watakuwa washaona hiyo nini, hiyo tangazo lenyewe liko vipi na wataelewa. Kuna mtu tu alikuwa na hizo picha muda mrefu sana wakati hali ikifanyika na akataka kuzitoa mapema, wale tukimsubirisha mpaka project kamilike, lakini akaamua ku blackmail. Nikaona bora tu nianze mimi mwenyewe kupost, kwa sababu angeanza yeye labda angeka maneno yake. Unajua hizi peji zetu za udaku zilivyo, ukiandika kwamba huyu ni mwizi, basi watu watachukua kwamba huyu ni mwizi, huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Kwa hiyo nikaona ngoja tu nifanye mimi ili kumkomesha yule, na mwisho siku wataelewa. Kwa hiyo naomba sana radhi Tanzania, bado hamjanikosa bana, mimi niko vile vile, nina nguvu zangu, niko salama kabisa. Chapa ilale.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.